Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena kama ilivyo kawaida kwa siku hii ya leo, baada ya swala ya magharibi tunakuwepo hapa msikitini kwa ajili ya kusoma yale mazuri ya dini yetu, na tukiwa tunaendelea na kitabu hiki kinachoitwa Hifdhul Lisani kwa ajili ya kukumbushana yale madhambi ambayo hufanywa na ulimi ambayo ni mengi. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Na mlango tunaoondokea leo hii ni babu hifdhi lisani anil kalami fima la yani. Mlango wetu wa leo utahusiana na kuuhifadhi ulimi anil kalami fima la yani, kutokana na kusema, yani kuzungumza yale ambayo hayampi faida mtu. Hifdhul lisani, kuhifadhi ulimi, anil kalami, kutokana na kusema, fima la yani, yale ambayo hayampi faida bali yatamletea hasara. Wadhalika, na hiyo kuhifadhi ulimi kutokana na yale ambayo hayampi faida mtu, liannahu tudhi'u lilwaqti, kwamba hakika maneno hayo yatakuwa yanapoteza wakati, alladhi huwa ra'su malu lmuslimi, wakati ambao ndiyo rasilimali ya Muislamu. Rasilimali ya Muislamu ni kuchunga wakati na kuto kupoteza wakati. Faqad wajaba alaihi, hakika imekuwa ni lazima juu yake mwanadamu, an yushghilahu, au shughulishe huo ulimi, fi dhikrillahi, katika kumdhikiri Mwenyezi Mungu, yani katika kumtaja Mwenyezi Mungu azza wa jalla, mwenye nguvu na utukufu, liyanala bihi al-ajra al-kathira, ili apate kwa sababu ya huo ulimi malipo makubwa. Fakad wajaba alaihi, hakika imelazim juu ya mwanadamu, an yushghilahu, au shughulishe huo ulimi, fi dhikrillahi, katika kumtaja Mwenyezi Mungu azza wa jalla, mwenye nguvu na utukufu, liyanala bihi al-ajra al-kathira, ili apate kwa sababu ya huo ulimi malipo makubwa. Falkalamu fima la yani, maneno kwa yale ambayo hayampi faida mtu. Falkalamu fima la yani, kuzungumza yale ambayo hayampi faida mtu. In lam yakun fihi dhararun, kama hayakuwa ndani yake maneno hayo muna madhara, fafihi alkhasaratu, ndani yake mutakuwa muna khasara kwa ile kuyazungumza tu maneno yale, watudhiau alajra, na kupoteza malipo mema.
Falkalamu fima la yani, kuzungumza maneno ambayo hayampi faida mtu. Illam yakun fihi dhararun, kama hapatakuwa ndani yake na madhara yoyote yale, fafihi alkhasaratu, ndani yake patakuwa pana hasara. Watudhiu alajra, na hupoteza ujira. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, min husni islami almar'i, miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu, tarkuhu ma la ya'nihi, ni kuachilia mbali yale ambayo hayampi faida, yani hayamletei faida yoyote ya kiakhira au ya kidunia. Min husni islami almar'i, miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu, kwamba kuwa yule mtu Uislamu wake ni mzuri, tarkuhu, ni kuacha kwake yeye, ma la yanihi, yale ambayo hayamletei faida, yale ambayo hayampi faida yeye. Akakaa tu hapo akawa anazungumza hili kisha lile la kuchekesha, uongo na mengine. Rawahu Ibn Majah, amepokea hadithi hiyo Ibn Majah. Waqala aidan, na akasema Mtume vile vile, man samata naja, atakayenyamaza kwamba hasemi ovyo akawa mkimya, naja, ameokoka huyo, kasalimika na mengi. Ukimwona mtu mkimya, basi mdhanie huyu mtu ana kheri kubwa, kwa sababu kiungo kikubwa kinachoingiza madhambi mara mara kwa wingi yeye kakidhibiti. Sije ukamsema bure kwamba fulani si mzungumzaji, mkimya, muonee choyo, kwa sababu ya hali hiyo aliyokuwa nayo ambayo itampunguzia madhambi na kesi siku ya Kiyama juu ya kutumia vibaya ulimi wake. Waqala aidan, na akasema vile vile, man samata naja, atakaye nyamaza ameokoka. Kwa sababu tumeona na tunaendelea kuona kiungo hatarishi ambacho kitawamimina watu wengi ndani ya moto wa Jahannam ni ulimi. Sasa ikiwa mtu ni mkimya, basi husalimika na mengi mengi tu, ikiwemo kusengenya na yale mengine mengine ambayo tunakwenda nayo mlango hadi mlango. Rawahu Ad-Daramiyu, amepokea hadithi hiyo Ad-Darimi. Waqala Umaru radhiyallahu anhu, amesema Umar ibn al-Khattabi, ameradhi Mwenyezi Mungu, la tataarradh lima la yanika, usiyaingie yale ambayo hayakupi faida kuyafanya au kuyasema. Na kwa hapa tukusudio kwanza ni kuyasema. La tataarradh, usijisogeze, usijipeleke, yani usiyaingie, lima la yaanika, yale ambayo hayakupi faida wewe, usijisemee ovyo tu. Wa'tazil aduwaka, jitenge na adui wako. Ukimwona huyu mtu ni adui, kuwa na tahadhari, jitenge na adui wako. Wahadhar sadiqaka min alqaumi, na tahadhari na rafiki yako katika watu, illa alamina, isipokuwa yule mwenye uaminifu. Wahadhar sadiqaka min alqaumi, na muogope, yani chukua tahadhari kwa rafiki yako katika watu, illa alamina, isipokuwa yule mwaminifu. Wala amina, wala hapana uaminifu, illa liman khashiya Allah taala, isipokuwa kwa yule mtu mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu. Wala amina, wala hatakuwa ni mwaminifu rafiki huyo, illa man khashiya Allah taala, isipokuwa yule mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu. Wala tusahibi alfajira, Wala usimfanye urafiki, usimfanye rafiki alfajira, mtu muovu. Wala tusahibi alfajira, wala usimfanye urafiki mtu muovu. Naweza ukasema wala tashabi kwa thulathi. Wala tusahibi alfajira, wala usimfanye urafiki mtu muovu, mwizi, mzinifu, tariku swala, hataki kusoma. Fatataallama min fujurihi, ukaja ukajifunza uovu wake. Mtu muovu anavuta sigara, analewa, mwizi, usimfanye urafiki, kwa sababu unaweza kuja kujifundisha ule uovu wake, nawe kama sigara ukaanza kujaribu. Wala tusahibi alfajira, wala usimfanye uswahiba mtu muovu. Fatataallama min fujurihi, ukaja ukajifundisha uovu wake. Tumefahamiana eh? Hadha huwa kalamu Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu. Wala tutalli'hu ala sirrika, wala usimshuhudize siri yako, usimwambie, usimuoneshe. Wala tutalli'hu ala sirrika, wala usimwambie siri yako, akawa anaijua siri yako. Rafiki muovu usimpe siri yako. Wastashir fi amrika, watake shauri katika mambo yako. Alladhina yakhshawna Allaha ta'ala, wale ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu mtukufu. Wastashir, taka shauri, fi amrika, katika jambo lako. Alladhina, kwa wale ambao yakhshawna Allaha ta'ala, wanamuogopa Mwenyezi Mungu mtukufu. Qala al-Ghazali, amesema Imam Ghazali rahimahullah, wa haddul kalami, na ukomo, yani mpaka wa maneno, fima yaanika, kwa yale ambayo yanakuletea faida wewe, an tatakallama bikalamin, ni kuzungumza maneno, lau sakatta, lau ungelikaa kimya, lam taatham, pia usingelipata madhambi. Wa haddul kalami, na mpaka wa maneno, fima yaanika, kwa yale ambayo yanakuletea, yanakupa faida, an tatakallama bikalamin, ni kuzungumza maneno, lau sakatta, lau ungelikaa kimya, lam taatham, usingelipata madhambi. Huo ni mpaka wa maneno yale yanayokuletea faida. Wala tastadhirra bihi, wala usingelipata madhara kwa maneno hayo, fi halin wala maalin, kwa sasa wala halafu. Wala tastadhirra bihi, wala usingelipata madhara kwa maneno hayo, fi halin, kwa sasa hivi, yani kwa sasa, wala maalin, wala kwa muda wa mbele huko, yani baadaye. Lakini anasema vile vile, wa ilaju dhalika, na tiba ya hivyo, ili uweze, antaalama, ni kujua, anna almauta baina yadaika, kwamba mauti yako mbele yako, wa annaka mas'ulun, na kwamba hakika wewe ni mwenye kuulizwa, an kulli kalimatin, juu ya kila neno, an kulli kalimatin, juu ya kila neno utaulizwa, umelitamka kwa mujibu gani, kwa ajili gani. Tusione tuna sababu ya kusema tu, tunasema ovyo tu, lakini wa annaka, na hakika wewe, mas'ulun, utaulizwa siku ya Kiyama, an kulli kalimatin, kwa kila neno umelisema kwa ajili gani. Wa anna anfasaka, na hakika pumzi zako, rasu malika, ndio rasilimali yako. Kwa maana rasilimali ya mtu ni wakati, rasilimali ya mtu ni pumzi zake, kwa maana ule uhai wake. Kwa hiyo autumie vizuri ulimi wake, kwa sababu ndo anachuma huyo. Wewe ufikirie hivyo, ikiwa unasema unachuma, na kama hutosema zuri utasema baya.
Kwa hiyo ilaju dhalika, na tiba ya hivyo kwamba usifikirie kusema ovyo, antaalama ni kujua, anna almauta baina yadaika, kwamba hakika mauti yako mbele yako, wa annaka, na hakika wewe, mas'ulun, utaulizwa, an kulli kalimatin, juu ya kila neno, wa anna anfasaka, na hakika pumzi zako, rasu malika, ndiyo rasilimali yako, ndo msingi wako. Zikizuia hizo ndo huna uhai na huingizi kitu tena. Kwa hiyo wa minal wajibi ala almuslimi, na miongoni mwa wajibu juu ya Muislamu, an yatafakkara, afikirie, fi maana alkalimati, maana ya neno analotaka kulisema, kabla nutqi biha, kabla ya kulitamka hilo, kwa sababu neno liko kama mshare, hapana budi uweke sawa, kwa sababu ukipiga ndo umepiga. Tumefahamiana eh? Wa minal wajibi, na miongoni mwa wajibu, ala almuslimi, juu ya Muislamu, an yatafakkara, kufikiria, fi maana alkalimati, maana ya neno analotaka kulisema, kabla nutqi biha, kabla ya kulitamka hilo. Kwa nini? Fa in kana limaslahatin atlaqaha, itakapokuwa neno analotaka kulitamka ni kwa ajili ya maslaha fulani, ataliachilia litoke mdomoni. Wa illa, na kama si hivyo, amsakaha, atalizuia hilo lisitoke mdomoni. Fa in kanat limaslahatin, itakapokuwa neno analotaka kulisema ni kwa ajili ya maslaha fulani kakusudia, atlaqaha, ataliachilia litoke. Wa illa, na kama siyo hivyo, amsakaha, atalizuia hilo. Wa hadha al-amru, na jambo hili la kuchunga mtu neno kabla hajalisema, fi bidayatihi, mwanzoni kwake, shadidun, ni vigumu. Thumma yatayassaru biauni llahi, kisha itakuwa ni wepesi kwa msaada wa Mungu, wa taufikihi, na kuwezesha kwake. Kwa msaada wa Mungu na taufiki yake, yani kuwezesha kwake, itakuwa ni jepesi. Abu Bakari Siddiqi radhiyallahu anhu, yeye alikuwa anaweka kijiwe chini ya ulimi kila anapotaka kusema kiwe kinamzuia na awahi kufikiria ninataka kusema nini. Kinyume na sisi, kutwa ukipita mtu asubuhi anasema, mchana anasema, jioni anasema, usiku anasema, lakini maneno yote ni ovyo, hakuna analolisema kwamba ana matarajio kwa neno hili huenda Mungu akanisamehe dhambi zangu kwa neno hili, huenda nikaandikiwa thawabu. Yeye anasema tu, kawa kama redio hivi na umeme usiozimika, masaa yote itasema tu. Tumefahamiana hapo eh? Wa hadha al-amru, na jambo hili la kuwa neno kabla hujalisema ukalifikiria maana yake ni nini, unataka kusema kwa ajili gani? Fi bidayatihi shadidun, mwanzoni kwake kuna ugumu, lakini thumma yatayassaru biauni llahi, kisha itakuwa ni wepesi hivyo kwa msaada wa Mungu, wa taufikihi, na muwafaka wake, yani kuwezesha kwake. Wayastainu, na ajisaidie mtu, ala dhalika, juu ya hiyo kuhifadhi ulimi wake, aidan vile vile, biduai, kwa kuomba dua. Wayastainu, na ajisaidie mtu, ala dhalika, juu ya hiyo kuhifadhi ulimi kutokana na kusema yale ambayo hayamletei faida yoyote, biduai, kwa kuomba dua. Wa huwa, na dua hiyo aseme, Allahumma ruzukni lisanan dhakira, ewe Mola niruzuki mimi ulimi wenye kumtaja Mungu, usiniruzuki ulimi wa kutukana na kuapiza na kusengenya tu na kusema uongo na kadhalika. Allahumma ruzukni lisanan dhakira, Ewe Mola niruzuki mimi ulimi wenye kukutaja, wa qalban khashia, na moyo wenye kunyenyekea, angalau kinasihiwa unakubali naswaha. Mtaikana mtu ajisaidie kwa dua hiyo ili Mungu amruzuki ulimi wenye kumtaja, sio ulimi ambao haramu kumtaja Mungu kutwa nzima anasema, lakini maneno ya kawaida ambayo hayamletei faida yoyote, ima yanamletea madhara makubwa. Kwa hiyo huo ulikuwa ni mlango unaohusiana na hifdhul lisani, kuhifadhi ulimi, anil kalami fima la yani, kutokana na kuzungumza yale ambayo hayamletei faida yoyote. Tumefahamiana eh? Mlango wa pili utahusiana na hifdhul lisani an fululil kalami. Mlango wetu wa pili utahusiana na kuhifadhi ulimi an fululil kalami, kutokana na maneno ya ziada, yani kwa lugha nyingine ya kifedhuli, kwamba hayana faida yoyote. Umefahamiana? Baada ya kutokana na mlango huo, mlango tunaoendelea sasa ni babu hifdhi lisani an fudhuli lkalami, mlango utakao tuwekee wazi namna ya kuhifadhi ulimi kutokana na maneno ya kifedhuli au kwa lugha nyingine maneno ya ziada. Na tunasema hivi, tunaposema hifdhu lisani an fululi lkalami, kuhifadhi ulimi kutokana na maneno ya ziada ya kifedhuli tu, unasema tu kwa kuwa ulimi wako unatamka. Wa hiya ziyadatu, na hiyo fululu lkalami ni ziada ya maneno, allati la faidata laha, ambayo haina faida yoyote hiyo, min waraiha, kwa nyuma yake. Unaweza kwa tafsiri kwa nyuma au hata kwa mbele. Wa hiya, na hiyo fululul kalami, maneno ya ziada, yani maneno ya kifedhuli. Hiya ziyadatu allati, hiyo ni ziada ambayo ni ziada ya maneno ambayo la faidata laha, hayana faida yoyote hayo, min waraiha, kwa nyuma yake, kwamba ukesha sema huko nyuma hakuna faida. Fa idha adda maqsudahu, atakapokamilisha mtu makusudio yake, bikalimatin, kwa neno moja. Fa idha adda maqsudahu, atakapokamilisha mtu makusudio yake bikalimatin, kwa neno moja. Fadhakara kalimataini, akataja maneno mawili. Fathaniyatu fululun, lile la pili itakuwa ndilo la ziada. Ina maana patakuwa hapana haja ya kusema maneno mengi, wakati kwa lile moja litakuwa limefikilisha makusudio yake, limefahamisha anachoikusudia. Fa idha adda maqsudahu, atakapokamilisha mtu makusudio yake, bikalimatin, kwa neno moja, fadhakara kalimataini, akataja maneno mawili, fathaniyatu fululun, lile la pili linahesabiwa ni ziada ambayo ilikuwa haina haja. Pia mtu ajiepushe na hivyo kusema maneno mengi wakati kidogo yangeliweza kutosheleza. Qala taala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, la khaira, hapana kheri yoyote, fi kathirin min najwahum, kati ya mengi ya mazungumzo yao wanaozungumza watu, Illa man amara bisadaqatin, isipokuwa mazungumzo ya yule mwenye kuamrisha watu kutoa sadaka, au maarufin, au kuamrisha mema, au islahin baina nnasi, au kusuluhisha kati ya watu. Haya ni maneno aina tatu ndiyo yenye kheri. Uwe unawaamrisha watu watoe sadaka kwa faida yao wenyewe, au uwe unaamrisha mema, fanya hili acha hili, au uwe unasuluhisha kati ya wale wanaogombana. Haya ndiyo maneno yenye kheri. Yaliyobakia basi yana shari. Maneno ya maarufi ni ya wema, ikiwemo kusoma, kusomesha, yana nyanja nyingi. Lakini wewe unapotaka kuzungumza, fikiria kwa hilo unalolizungumza ndo unawaamrisha watu watoe sadaka, au kwa hilo unalolizungumza ndo liko katika wema, kwamba mtu atapata thawabu kwa maneno hayo, kwa wewe msemaji na mwenzako msemewaji, au ndo kwa maneno hayo unasuluhisha watu wenye kugombana. Takapokutia ni kinyume cha hivyo, nyamaza. Tumefahamiana? Qala Mujahidun, amesema Mujahidu, innal kalama, hakika maneno. Mujahidun mwanafunzi wa Ibn Abbas, eh? Qala Mujahidun, amesema Mujahidu, innal kalama, hakika maneno, la yuktabu, huandikwa kheri yake ima sheri yake, hatta inna rajula, hata hakika mtu, la yuskitu waladahu, humnyamazisha mtoto wake akamwambia nyamaza. Fayakulu, na akasema fayakulu lahu, na akamwambia yeye, saashtari laka kadha wa kadha, nitakununulia hiki na hiki, rudi kanisubiri, nyamaza, fanya hivi, nitakununulia hiki na hiki. Fayuktabu kadhaba, na huandikwa ni muongo sana. Ina maana hata ule uongo waliozoea watu wengi kuwaahidi watoto nitakufanyia hivi, alafu asitekeleze, na wale watoto humuona Mungu wao ni yule baba pengine, kama ilivyothibiti kwenye hadithi kwamba mnapoahidi watoto tekelezeni, kwa sababu wao huona Mungu wao ni wewe. Sasa anasema Mujahid kwamba innal kalama, hakika maneno, la yuktabu, huandikwa, hata inna rajula, hata hakika mtu, la yuskitu waladahu, humnyamazisha mtoto wake, nyamaza nyamaza, nitakununulia peremende. Fayakulu lahu, na humwambia yeye, saashtari laka kadha wa kadha, nitakununulia hiki na hiki. Fayuktabu kadhaba, na huandikwa kwamba ni muongo kama hakutekeleza. Sije ukasema ni unamdanganya mtoto. We ni muongo tu, umdanganye mtoto, umdanganye mtu mzima. Huandikwa muongo sana. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, iyyakum walkadhiba, tahadharini na kusema uongo. Tutaona huko mbele kuna uongo unaruhusika, lakini kwanza tunasema iyyakum walkadhiba, tahadharini maswahaba zangu na kusema uongo, kwa sababu uongo unampelekea mtu kuwa muovu, na uovu unampelekea mtu motoni, kwa sababu mtu hataacha kusema uongo kwenye maneno yake mpaka ataandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa ni muongo. Atasema uongo au tafute ule uongo ulipo ili adanganyi watu mpaka ataandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni muongo kweli kweli. Wakala Ibrahimu Taimiyu, amesema Ibrahimu Taimiyu, Wakala Ibrahimu Taimiyu, amesema Ibrahimu Taimiyu, Idha arada almu'minu, wakati anapotaka mu'mini, an yatakallama, kuzungumza, yani kusema, nadhara, kwanza huangalia aliyekuwa ni muumini. Lakini idha arada almu'minu, wakati anapotaka mu'mini, an yatakallama, kuzungumza, nadhara, kwanza huangalia. Fa in kana lahu, itakapokuwa yale maneno anayosema yana faida kwake, takallama, huyasema, wa illa, kama si hivyo, amsaka, hujizuia. Jiangalie wewe mwenyewe unapotaka kusema, unaangalia kwanza unataka kusema nini, au unaangalia hakuna mtu nyuma wala mbele, kuonyesha umepata wasiwasi kwamba unalotaka kufanya ni dhambi. Jipeleleze. Ukijikutia wewe unalotaka kusema unasema tu, huenda ikawa si muumini. Walfajiru, na mtu muovu, innama, hakika si jambo jingine, lisanuhu rasalan rasalan, ulimi wake ni kuachilia tu. Tumefahamiana, linalokuja tu analisema. Mtu muovu hakika si jambo jingine, ulimi wake unakuwa ni wa kuachilia tu. Tumefahamiana, nalokuja limetoka. Wa Rakibi al-Misri, na kutoka kwa Rakibi al-Misri marfu'an, hii inazingatiwa ni hadithi marfu. Tuba, pongezi. Tuba, hongera. Tuba, mjiti wa kivuli unaoitwa Tuba, kwamba yako maelezo yanasema katika pepo kuna mti mrefu sana una matawi makubwa yenye kivuli unaitwa shajaratu tuba. Tuba, pongezi. Liman amsaka alfadla, kwa yule mtu mwenye kuzuia maneno ya ziada, min lisanihi, katika ulimi wake, akawa ni msemaji wa maneno machache kwa ajili ya kupata faida. Wa amsaka alfadla min malihi, na akatoa ziada ya mali yake, kisha chuma kutwa nzima, chakula yake kishapata, watoto wake, akaona nitoe sadaka kidogo. Mtu huyu anahongereshwa. Tuba, pongezi. Liman amsaka alfadla, kwa yule mwenye kuzuia ziada ya maneno, min lisanihi, kwenye ulimi wake. Wa anfaqa alfadla, na akatoa ziada, min malihi, ya mali yake, kwamba anatakikana mtu baada ya kuhakikisha ndo nimepata, alhamdulillah, usiku huu watoto watakula na yeye atakula, lakini kuna ziada, afikirie wenzake, atoe sadaka. Mtu kama huyu basi anahongereshwa mapema, kafanikiwa, kuliko yule anayekusanya leo mauzo mazuri, maskini wote hao waliojaa, hata mmoja hakusema ninampatia chochote kwenye sehemu ya mali yangu, iwe ni pesa, iwe ni chakula. Kwa hiyo mlango huu tuliokuwa nao ulikuwa unahusiana na kuhifadhi ulimi kutokana na maneno ya ziada ambayo hayana faida kama tulivyoelekezwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.